Shukuru maana nimerudi hemani mwa Bwana. Nina siku nyingi niliondoka, nina miezi 4 nilimpigia Baba, ila nitakuja kushuhudia. Nina furaha tu, nimewiwa kuja kuisalimia tu kanisa, ila Mungu amenivusha. Ninakumbuka niliondoka mahali hapa nikiwa ninaumwa, nilipata tatizo hapa, nilikuwa nakuja mahali hapa naombewa. Mungu amenitetea, amenivusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru kuwa mahali hapa. Nitaleta shukrani yangu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Nitakuja kushuhudia wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mtu wa Mungu, nilikupigia simu. Ninashukuru Mungu amenivusha katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amenilinda toka tarehe 1 mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Nina ushuhuda mwingi wa kuongea, wa kusema, kushuhudia kwenye madhabahu ya ukombozi na marejesho mpaka nikajaza kitabu. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, niliona tendo ambalo Mungu alinivusha kunipigania katika siku ile. Bwana asifiwe sana. Nikanikumbusha ushuhuda niliofanyiwa 2021. Bwana asifiwe sana. 2021 nimeenda Tabora, nikaleta mzigo gunia 100 za mpunga. Niliposhusha ili nichanganye ile mpunga ili nipige testi, ndani ya gunia 100 nilipasua gunia moja, ambayo gunia moja ile iliyopasuka ilikuwa nimetekwa biriani, mchele uliooza. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni tendo kubwa kuona ni ushuhuda ambao Mungu amenivusha. Maana kama ningechanganya moja kwa moja ningepata biriani tupu. Bwana asifiwe sana. Lakini katika tendo lile Mungu alinivusha kwa kitu cha ajabu, gunia 100 zinashushwa, halafu linapasuka lile moja bovu. Sasa siku ya Ijumaa ambayo ni juzi, nilipigiwa ya simu na mtu akiwa mashineni, akiwa kazini, mimi nilikuwa nyumbani, nilikuwa na kaujenzi pale. Bwana asifiwe sana. Niambiwa kuna mgeni anakuja kutoka nyumbani, unafahamu? Nikasema sijui. Akasema lakini kwa sababu amefika, ameelekeza kuchukua pikipiki aje nyumbani. Bwana asifiwe sana. Aliweza kufika, bahati nzuri amekuja kufika na chakula kimeiva. Kaingia ndani, chakula kikatengwa, tukala. Wakati huo tunakula, baba yangu alikuwa amekaa mkono wa kulia, baba yangu mkubwa. Baba yangu yule aliyefika ambaye ni mgeni, ni baba yangu mdogo, mdogo wake na baba. Bwana asifiwe sana. Akakaa mkono wa kushoto, na mwanangu alikuwa amekaa mkono wa kulia. Wakati huo baba yeye akawa anakula chakula, ametengewa chakula kwenye meza, ni meza moja, yeye anakula chakula chake. Sasa nikaona jambo la ajabu, yule mgeni yuko anakula kutumia mkono ule ule wa kulia, nikawa napeleka mkono mfukoni. Sasa mimi napeleka mkono mfukoni, nikawaza inakuwaje mkono huko unakula
Wa kupiganiwa.